Islaah Islamic TV, umoja ndio nguzo yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na imani utakuwa umeweza kukutana na cover ambayo inatembea huko mjini ama baadhi ya short clip ambazo zinamuonyesha Alhaji Dr. Sulle akiwa anazungumzia swala zima la yeye kurudi mjini. Sasa lengo la kuwa hapa ni kumsikiliza amerudi mjini kwa namna gani, ni kipi ambacho anacho cha kuambia. Nisiwe mwongeaji sana. Jina langu ni Farida Saif na twende tukamsikilize Alhaji Dr. Sulle anatuambia nini, amerudije mjini. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kauli ya kurudi mjini ina utata sana kwa watu. Sasa baadhi ya watu na wafuatiliaji wa Alhaji Dr. Sulle wanatamani kufahamu umerudi vipi mjini?
Kwa kipindi cha takriban miaka kama 6-7 iliyopita, baada ya kupata kidogo mambo ya sintofahamu kwenye ofisi yetu iliyokuwepo Mbagala, tulikuwa hatuna ofisi kwa maana ya jengo kamili hapa Dar es Salaam ambalo tungeweza kulitambulisha kwa hadhi ya jengo la ofisi, kwa maana ya kituo cha dua na kliniki ya tiba za kibiolojia. Tulikuwa hatuna jengo hilo, lakini walilahi alhamdu sasa tumefanikiwa kupata jengo hilo, na kubwa zaidi zuri ni kwamba tumepata jengo katikati ya jiji la Dar es Salaam, katika wilaya ya Ilala, katika eneo la kata ya Ilala, eneo la mtaa wa Sharifu Shamba, barabara ya Sharifu Shamba. Kwa hiyo tuko mjini kweli kweli.
Na ofisi hiyo inahusiana na nini?
Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, tulikuwa tukitoa huduma za matibabu ambazo lengo kubwa la huduma hizi ilikuwa ni kutibu au kutoa matibabu ya magonjwa ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia. Walilahi alhamdu, tumekuja kwa nguvu kubwa zaidi kuliko ile. Kwa hiyo sasa tuna kituo cha kisasa ambacho kinashughulika na huduma za matibabu kwa magonjwa ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia. Napozungumzia magonjwa ya kibiolojia, nazungumzia magonjwa ambayo yanaonekana katika vipimo vya kisayansi. Magonjwa kama presha, sukari, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi, magonjwa ya mfumo wa hewa, magonjwa ya mfumo wa mifupa, matatizo ya hormones, na magonjwa mengine kadha wa kadha ambayo yanaweza kuonekana katika vipimo vya kibiolojia kama CT scan, MRI, echo sound ama pengine hata katika vipimo vingine vya namna tofauti tofauti vya kisasa. Lakini kuna magonjwa ambayo tunaita sio ya kibiolojia, ambayo mgonjwa hawezi kupima CT scan, hawezi kupima ultrasound, hawezi kupima x-ray, hawezi kufanya MRI, lakini atakuwa anaumwa na pengine anapokwenda hospitali kufanya uchunguzi wataona hana anachoumwa, hakuna watakachogundua madaktari. Mwisho wa siku itaonekana huyu mtu hana tatizo lolote, lakini yeye mwenyewe ataendelea kuumwa. Sasa hii ina utaratibu wake wa kupima vipimo hivi, na sisi kama taasisi ya Islaah Islamic Foundation tuna taaluma nzuri ya kisasa na ya aina yake ya kwenda kuyachunguza magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia. Na hapa tunaangalia kwa njia ya kitanga cha mkono, tunaweza tukagundua tatizo kipaji cha uso lako, tunaweza tukagundua una tatizo gani, lakini mboni zako za macho kwenye visomo tunaweza tukagundua una tatizo gani, na mengine mengi tunayatumia. Lakini kubwa zaidi tunatumia aina maalum za mafuta ambazo zinaweza kutoa maelezo kwamba wewe unaumwa nini. Na unaweza tu kuchukua mafuta ukapaka mkononi ukafikicha matatizo yako utakayojua. Unaweza kuchukua tu mafuta ukapaka mkononi ukapaka paji la uso tukajua matatizo lako. Unaweza ukachukua mafuta ukaweka kwenye maji ukanywa tukajua tatizo lako. Unaweza kuchukua mafuta ukapaka katika kitanga chako cha mkono tukajua tatizo. Yaani tuna mbinu nyingi za kugundua magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia na kujua wewe unasumbuliwa na nini na vipi tunaweza tukathibitisha tatizo hilo ndio linalokusumbua, na mwisho wa siku tukakupa tiba ya uhakika kutokana na tatizo lako. Kwa hiyo hapa tunatoa huduma hizo, na ndio hospitali pekee kwa sasa Tanzania ambayo ukija utakutana na mashine za kisasa zinakupima magonjwa ya kibiolojia, na unaposhindikana upande huu tunarudi upande wa pili, unachunguzwa pia kitaalamu na kwa kisasa vizuri kwa uhakika zaidi, na tunagundua una tatizo gani. Kwa hiyo tunajivunia kuwa Islaah Islamic Dua Center na Islaah Kliniki au Natural Medicine Clinic iliyopo hapa katika jiji la Dar es Salaam. Naam.
Shekhe, tunafahamu kwamba Islaah Islamic Dua Center imezaliwa na Islaah Islamic Foundation. Pengine nje ya hizo tiba ambazo mnazitoa, ni kitu gani kingine kinapatikana katika ofisi yenu?
Ofisi yetu ina vitu vingi sana vinapatikana kwa sababu hii ni taasisi ya kijamii, inatoa huduma za kijamii ikiwemo kusaidia watu wenye matatizo na uhitaji maalum, kusaidia mayatima, kusaidia wajane na kadhalika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, inshallah siku si nyingi, Jumatano ijayo ratiba yetu inaonyesha tunatarajia kwenda kuwaona watoto yatima moja ya vituo vilivyopo hapa Dar es Salaam saa 10 jioni siku ya Jumatano, na tutapeleka sadaka zetu huko. Na nitumie fursa hii tu kuwaambia marafiki zangu, hapa nazungumza na marafiki zangu popote duniani walipo, wakipenda kuungana nami kupeleka sadaka kwenye kituo hicho, basi tutafanya hivyo, na inshallah nawakaribisha, milango iko wazi. Lakini pia tumekuwa tukishauri na kushawishi jamii za Kiislamu na wasiokuwa Waislamu kusaidia maeneo muhimu ya kijamii yanayofanya kazi ya kumtangaza na kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa ushawishi juu ya kujenga misikiti, kuchimba visima, kujenga madrasa na huduma nyingi za kijamii ambazo jamii inazihitaji, inshallah taasisi inafanya. Lakini kama hiyo sio, pia taasisi tuna mitandao ya kijamii, tunapatikana Instagram, Facebook, TikTok na maeneo mengine, na tunafahamika kwa Islaah Islamic TV. Kwa hiyo tuna vitu vingi tunavifanya kwa wakati mmoja, kwa sababu Islaah Islamic Foundation ni taasisi ya kijamii yenye mlengo wa Kiislamu inayotoa huduma za kijamii kwa watu wa imani na dini zote.
Kwa mtu ambaye anakutazama anahitaji kuja kushiriki ama kuja kujiunga katika dua zako na katika matibabu, taratibu uko vipi?
Kwa upande wa dua tuna vitu vya namna kubwa mbili. Tuna dua za pamoja public na tuna dua za private za mtu mmoja mmoja. Kwa mfano hivi sasa tuna dua inaendelea pale Sinza katika uwanja wa Grace pale Palestina, hapa katika jiji la Dar es Salaam katika wilaya ya Ubungo pale maeneo ya Sinza tuna dua inaendelea pale katika viwanja vya Grace. Kama nilivyosema, dua hii inafahamika kama dua ya Fathu Aljasadi, dua ya kufungua mwili. Dua hii imebebwa nickname ya Fathul Jasadi kwa sababu ni dua inakwenda kukuonyesha bila ya chenga shida na sababu zinazokuzunguka wewe mwenyewe. Kwa mfano, leo tutakuwa na dua ya maji pale. Leo tumepanga tufanye dua ya maji ambayo watu watanunua chupa za maji au watakuja na maji kutoka majumbani mwao, watatoa ile lebo ya plastiki ya nje, yatabaki maji masafi, watafunga. Itafanywa dua milango 7 au vituo 7. Kuanzia kituo cha 3 dua hii itaanza kuwekewa nia. Kwa hiyo kila mmoja atapewa fursa katika kituo fulani cha dua, ataiweka chupa yake ya maji mbele na ataweka nia ya kuona maadui zake, nafasi ya kuona vinavyomsumbua. Na walilal hamdu, kupitia dua ya Fathul Jasadi, moja ya maajabu yake, ina uwezo wa kukuonyesha adui yako kupitia chupa yako ya maji bila ya kujali adui huyo una ukaribu naye kwa kiasi gani. Awe babako, awe mamako, awe ndugu yako, awe mchawi, iwe majini, iwe hasadi, chupa hii ya maji kwa dua hii itakuonyesha nini shida, na utakiona live kupitia maji yako kwa macho yako mwenyewe, alimradi tu macho yako yawe salama na yanaona vizuri, hiyo itatokea. Lakini pia dua hii hatuifanyi pale tu, hii tunaifanya pale kwa sababu tunajaribu kuwaita watu wengi tuwasaidie, kwa sababu kila mwezi tunakuwa na program au kila baada ya wiki mbili tuna programu ya mikutano kwa ajili ya kusaidia huduma za kijamii. Lakini pia ukihitaji dua hii wewe mwenyewe private, tunakualika katika kituo chetu hapa Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba katika jiji la Dar es Salaam. Dua hii inapatikana na unaweza kufanyiwa private. Lakini pia tunafanya huduma za kutoa mashaitani katika mwili, kutoa uchawi, sihiri katika mwili, kusafisha mikosi, nuksi, vifungo na mabalaa, kuleta mvuto, kurudisha kazini mtu aliyepoteza kazi, aliyepoteza upendo, lakini kutengeneza mazingira mazuri ya ukaribu na watu na kila kinachohitajika katika maisha ya mwanadamu tunashughulika nacho. Kubwa zaidi, tunamshukuru Mungu, tuna mashehe wenye taaluma, wenye weredi wa kutosha na wanajitoa kwa ajili ya Allah, lakini wanajitahidi kujihifadhi kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu ili dua zetu ziwe mustajaba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Shukran sana Sheikh.
Asante sana.
Imani yangu mimi utakuwa umeelewa kwa undani zaidi maana halisi ya kurudi mjini kwa Alhaji Dr. Sulle. Sasa kusubscribe, kucomment, Kulike na kushare ndo kutakufanya uwe mtu wa kwanza kupata taarifa hizi pale utakapokuwa tumeziweka. Naitwa Farida Saif, tukutane wakati mwingine. Islaah Islamic TV, umoja ndio nguzo yetu.